Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, mara baada ya kikosi cha Azam kufika kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza hapa tumepata nafasi ya kuzungumza kwa karibu kabisa na afisa habari msaidizi wa kikosi cha Azam FC, nazungumzia HASHEEM IBWE kuhusiana na safari yao, namna ambavyo safari ilikuwa kutoka pale jijini Dar es Salaam na wamefika salama salimini jijini Mwanza asubuhi ya hivi leo. Ilikuwa ni safari ya aina gani? Anazungumza hapa HASHEEM IBWE kuhusiana na safari hiyo. Matumaini yao pia ni yapi kuelekea kwenye michezo inayokuja, hususan michezo hii ya hatua ya nusu fainali ambayo anacheza Jumamosi hii dhidi ya Coastal Union na Mangush. Utamsikiliza pia hapa akitanabisha wazi kuhusiana na maandalizi hayo, lakini pia inawezekana kuwa wanajiuliza ni nyota gani ambao wanakosekana kuelekea kwenye mchezo huo muhimu wa kikosi cha Azam FC katika uwanja wa CCM Kirumba. Bado HASHEEM IBWE huyu hapa anatanabaisha wazi kuhusiana na kile ambacho kipo na kuhusiana na maandalizi ya mchezo husika.
Nashukuru Mungu kwanza tumefika salama Mwanza, ni kitu cha kufurahia kwa sababu mchezo ambao uko mbele yetu ni wa nusu fainali kombe la shirikisho la Tanzania dhidi ya Coastal Union. Nusu fainali ni mchezo mgumu, na ndio maana kwenye kikosi ambacho tumesafiri nacho leo kina watu wasiopungua 47 ambao tumewasili nao hapa Mwanza mapema hii leo. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi na kila mtu anaonyesha ana huo utayari na ari ni ya hali ya juu. Ukiachilia mbali kile ambacho tumejiandaa nacho, tunajua umuhimu wa hili kombe as a team, kwa sababu wakati tunaanza mashindano haya ilikuwa ni kutwaa kwanza kombe la ligi kuu kule Tanzania bara, lakini haijawa hivyo ambavyo tulikuwa tumedhamiria, na mwisho wa siku tumesalia na kikombe hiki pekee, lakini pia kusekiwa nafasi ya kwenda kucheza Champions League. Kwa hiyo tunajua kwamba ni mchezo muhimu, tunajua kwamba kila kitu kinatakiwa kuwa kwenye mzani vile ambavyo tumedhamiria kiwe, na inshallah kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tutakuwa sawa. Ni wachezaji wachache pia ambao tumewaacha Dar es Salaam kutokana na majeruhi hapa na pale, wengine wawili wako Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu, lakini wale wengine wote ambao wamezoea kuwaona kama regular starter, wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi chetu kwa ujumla, tuko nao kwenye timu hapa na kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo tunategemea mchezo mzuri kutoka kwa wenzetu Coastal Union ambao wamekuwa wakitupa changamoto nzuri hasa kwenye hatua hii mara zote, lakini tunawaahidi kwamba na wao tutawapa mechi ambayo ni nzuri, na inshallah za team tutakwenda kucheza za fainali kule Manyara kwenye fainali ya msimu huu. Well, kwa mashabiki nafikiri ni kwanza they should be proud na timu yao kwa sababu timu yetu ime overachieve kile ambacho tulikuwa tumekidhamiria kwa msimu huu. Mpaka sasa tuko kwenye nafasi ya pili kwenye ligi, tuna alama zaidi ya 50 kwenye ligi na ni sehemu ya timu ambayo imefunga magoli mengi, ni timu ya pili kufunga magoli mengi zaidi msimu huu kwa namna ambavyo msimamo upo. Kwa hiyo tunawaita uwanjani waje kutusupport. Tunajua tuna fan base kubwa ya mashabiki huku kanda ya Ziwa na viko vitu vingi sana vya wao kuona, waje, hawatajutia muda wao kuja uwanjani. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Bwana huyo ni HASHEEM IBWE, afisa habari msaidizi wa kikosi cha Azam FC akizungumza kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Azam kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union Wanamangush mara baada ya kufika jijini Mwanza. Endelea kuwa na sisi kwa ajili ya updates zote za kimichezo, lakini kumbuka kwamba vitu vyote vizuri vya chumbani na sebuleni vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, na wanakupa vitu vyote vizuri vya ndani, mashuka, mablanket, mazulia, kama itoshi pia kuna maduvet, kuna mapazia, si ndivyo, mataulo na vitu vyote ambavyo unastahili kuwa navyo kwenye chumba chako, lakini kama itoshi pia kwenye sebule yako. Wasiliana nao bana kupitia namba ambayo itakujia punde hapa. Lakini kumbuka kwamba VOT Media tumechangamka mara zote. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako.
Halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.